Usisahau kusubscribe.
Na mabwana wale ambao mlikuwa mnaniuliza kuhusiana na kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai, na mkaniuliza Mr. Guido, vipi jamaa bado anajenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai? Ni ukweli usiopingika. PMP Company Limited, mabingwa kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai, wanaendelea na hiyo shughuli, na hivi sasa naona wamecharuka zaidi. Wanakujengea choo ambacho wewe mwenyewe ukikiona unasema mbona choo ni kama bora kuliko nyumba yangu. Unaweza ukawapigia simu sasa hivi PMP Company Limited kwenye hii namba ambayo ninakutajia 0768643243. Wapo Dar es Salaam, wanafanya kazi mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Ahadi ni deni. Tulisema tutalijibu swali la msingi baada ya hizo mbilinge mbilinge zote za Marekani, mbilinge mbilinge zote za Iran pamoja na huyo Oman, matamshi ya viongozi wa Marekani, matamshi ya viongozi wa kule Iran, matamshi ya viongozi wa Oman. Yani unaona kabisa ni kwamba dunia ni kama inataka kutengeneza sheria mpya ambazo zinaweza zikatuongoza miaka michache ijayo. Swali letu tulisema, je, Marekani wanaikimbia Iran au wanataka kuanza vita vipya vya kisiasa dhidi ya Oman? Hili ni swali la msingi sana. Majibu yake hapa tuyatafakari wote kwa pamoja. Kwa mtazamo wangu, ni lazima turudi nyuma kidogo ili tuweze kupata majibu ambayo yamekamilika. Kwa miaka karibu 50, Iran imekuwa ni adui mkubwa wa Marekani Mashariki ya Kati. Hili liko wazi. Tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 79, tawala mbalimbali za Marekani ambazo zimeingia madarakani zimejaribu kwa njia mbalimbali kuizuia Iran. Wanaishinikiza, wanaipunguza nguvu, vikwazo vya kiuchumi wameviweka, kumekuwa na mashinikizo mengi ya kidiplomasia yakiongezeka, operation za siri ndani ya Iran zimefanyika kuwaharibu majirani. Dunia imeshuhudia mataifa haya mawili yakikaribia kupigana moja kwa moja kwa miaka hiyo zaidi ya 50, na hatimaye mwaka 2026 ndio wamekuja kupigana, kwa maana ya Iran pamoja na Marekani kwa mara ya kwanza wakarushiana silaha moja kwa moja. Lakini pamoja na mambo haya yote, Iran wameendelea kusimama. Yaani unapozungumza leo hii, taifa la Iran ni moja ya nchi au ni moja ya taifa ambalo limeonekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi Mashariki ya Kati, na pengine baada ya vita kuanza tarehe 28 mwezi wa pili, ushawishi wa Iran umeongezeka, na hapa ndipo tunaweza tukapata majibu ya maswali ambayo tunajiuliza. Je, Marekani wamegundua kwamba labda kuibadilisha Iran moja kwa moja inaweza ikawa ni kazi ngumu kuliko walivyokuwa wanategemea, na sasa wameamua kuhamishia uwanja wa mapambano kuelekea kule Oman? Hili ni swali la msingi. Lakini hili linakuja kwa sababu gani? Linakuja kufuatia hizo kauli ambazo nimewaambia. Tena sio kauli tu za kawaida, ni kauli kali, kauli za vitisho za viongozi wa Marekani dhidi ya Oman kuhusu suala la mlango bahari wa Hormuz. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha hivi karibuni, Washington ndio wameonekana kuelekeza sehemu kubwa ya shinikizo lake kule Muscat, Oman, badala ya kulielekeza kule Teheran. Na hili ndilo ambalo limekuwa likiwafanya watu wengi sana wanajiuliza. Jambo hili linaweza likaonekana ni la kawaida, yani linaweza kuonekana ni mzozo tu wa kawaida wa kidiplomasia, fine, lakini kuna dalili kwamba huenda kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Yani ukiachilia mbali vitisho vya Marekani kwa Iran, kuachilia mbali vitisho vya Marekani sasa hivi vipya kwenda Oman, kuna jambo ambalo lipo nyuma ya pazia, kwa sababu unapozungumzia mlango wa bahari wa Hormuz sio mlango wa kawaida, tumeshauzungumza sana. Ni mlango ambao unaonekana ni mshipa ambao unasafirisha damu katika mwili wa uchumi wa dunia, lakini kama ikitokea mshipa huu ukazibwa au umedhibitiwa kwa namna yoyote ile, athari zake zinaanza kuonekana na zimeanza kuonekana, maana zinatusumbua sana. Bei za mafuta zimepanda, biashara za kimataifa zimeanza kuonekana kuwa ngumu, lakini pia mataifa mengine na yenyewe yameanza kuwa na hofu sana juu ya kile ambacho kinafanywa na Marekani. Na takumbuka Marekani kwa miaka mingi sana wamekuwa wao ndio kama wasimamizi wa kanuni kwamba njia za kimataifa za biashara zinatakiwa kubaki wazi na zinatakiwa zidhibitiwe na taifa moja au kundi la mataifa. Na ndio maana unaona Marekani sasa hivi wana wasiwasi sana juu ya jambo lolote ambalo linaweza likaipa Iran au washirika wengine uwezo mkubwa zaidi wa kusimamia upitaji wa meli katika huo mlango bahari wa Hormuz. Sasa Oman wameingiaje? Kwa nini Wamarekani wameamua kuanza kuhangaika na Oman? Kwenye stori yetu ambayo imepita nilieleza nikasema Oman wengi sana tulikuwa tunaifahamu kama taifa ambalo linasimama kama wasuluhishi. Yaani Oman ilikuwa inasimama kama mediator, tofauti na baadhi ya mataifa mengine yaliyopo Mashariki ya Kati. Oman wamekuwa na uwezo wa kuzungumza na pande ambazo zinagongana, zinazopigana. Wamekuwa na mahusiano mazuri na Marekani, lakini pia wakati huo huo wamekuwa wakidumisha uhusiano mzuri sana na Iran. Na mara nyingi Oman imekuwa ni daraja la mawasiliano kati ya maadui ambao hawawezi kuzungumza moja kwa moja. Na ndio maana Oman ilionekana kama taifa fulani hivi muhimu sana ambalo liliingia kwenye spotlight mapema tu baada ya ile vita ya Marekani pamoja na Iran kuanza, kwa sababu Oman ndio walikuwa watu wa kwanza kuanza kuwasuluhisha, kwa maana ya ile indirect talk kati ya Marekani pamoja na hiyo Iran. Kama Iran watasimama peke yao kwenye Strait of Hormuz, mataifa mengi yanaweza kuiona kama nchi ambayo inajaribu kutengeneza ushawishi wake kikanda. Yani watu watasema mbona Iran anaonekana kufight yeye mwenyewe peke yake, kuna kitu ambacho anakitafuta. Lakini kama Iran itapata ushirikiano wa karibu na Oman kwenye swala la Hormuz, basi hapa maelezo pia yatabadilika kidogo. Yani hapa haitaonekana tena mpango wa Iran wa kudhibiti hiyo Hormuz ni wake peke yake, ila itaonekana ni kama kuna ushirikiano wa mataifa, yani kuna makubaliano ya mataifa ambao wanataka kuishikilia hiyo njia ya kimkakati. Ndio maana Marekani haijaanza kuikimbia Iran, imeanza kushughulikia kile ambacho wanaona ni kama chanzo kipya cha nguvu za Iran. Kwa maneno mengine hapa tunachoweza tukasema ni kwamba Washington inaamini kwamba Iran ni vigumu kuidhoofisha, Iran ni vigumu kuidhibiti, lakini bado inawezekana kuzuia mazingira ambayo yanaweza yakaifanya Iran iwe ina nguvu zaidi. Imagine Iran sasa hivi yuko peke yake, lakini amewaambia sitaki nione mtu yote anapita hapa Strait of Hormuz. Na wakati huo huyo Iran anajua kabisa kwamba hilo eneo kuna mtu mwingine ambaye naye ana umiliki ambaye ni Oman. Sasa piga mahesabu, fikiria kwa mbali, kama Iran na Oman wakashirikiana wote pamoja, maana yake nguvu itakuwa imeongezeka mara 10. Sawa? Na wanasema hivi, hata kwenye maisha yetu ya kawaida, watu wakubwa wakianza kupigana, ambao wanaumia huwa ni watu wadogo. Kwa maana gani? Mataifa makubwa yani huwa hayaanzi kushambuliana kwa moja kwa moja. Mara nyingi huwa yanaanza kuzuia washirika wako. Huwa wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanalenga kuvunja mtandao wa ushirikiano, na mara nyingi ni rahisi kuliko kuvunja taifa ambalo tayari limejifunza kuishi chini ya mashinikizo. Kwa hiyo Oman inaweza ikaonekana kama kipande muhimu sana kwenye mchezo huu mkubwa ambao ni wa geopolitics. Naomba nifafanue jambo kidogo hapa. Ukitaka kwenda kumshambulia Shabani, na Shabani unajua ni mtu ambaye amejijenga, labda anaishi kwenye nyumba ambayo hata kuenda kuvunja tu fence ni ngumu, basi unachokifanya ni lazima kwanza uanze kuwavunja majirani wa Shabani. Yaani hapa labda Shabani umehangaika sana, unataka labda kumnunua, yupo kwenye eneo fulani, Shabani hataki. Yani kila ukimwambia unampandishia dau la kumnunua, anasema bwana mimi sitaki. Unachokifanya unaweza kuamua kuwanunua majirani wa Shabani. Ukisha wanunua hao majirani wa Shabani, automatically Shabani utakuwa ni kama umemzunguka yeye mwenyewe, ataona bora sasa na mimi niwe tu upande wa huyu jamaa ambaye anataka kujinunua. Kwa hiyo kwa tafsiri hapa nyepesi ni kwamba Oman inaweza ikachukua msimamo ambao unafanana na Iran. Oman kwa sababu sio taifa ambalo lina historia ya mapambano ya moja kwa moja dhidi ya Magharibi, lakini sera zao ndizo ambazo zinawafanya na wao waweze kuingia kule Iran. Na eneo jingine ambalo linaonekana ni kwamba mgogoro huu wa kule Oman unaonekana sio tu mgogoro kuhusu ada za meli, wala sio kuhusu Oman na Iran peke yake. Yaani ni kwamba Marekani anahofia, je, mataifa mengine duniani ambayo yana bandari Ambayo yanapitisha rasilimali muhimu za kiulimwengu, na wenyewe wakiamua kufanya kama ambacho kimefanywa na Oman pamoja na Iran, dunia itakuwa salama? Marekani itakuwa salama? Marekani itakula wapi? Marekani itafanya nini? Ushawishi wake utaonekana ni wapi? Maana yake itaonekana Marekani ameshindwa kabisa kupambania kombe lake yeye mwenyewe, na mwisho wa siku ataanguka kifo kibaya. Kwa hiyo maana yake mtategemea kwamba nchi za falme za Kiarabu sasa na zenyewe zitaanza kusema tunatakiwa tupambanie uhuru wetu, tunatakiwa kufanya hivi na vile, tofauti na ilivyokuwa kwa hivi sasa. Marekani sio kwamba anapambana kwa sababu ana uchungu sana na dunia, hapana. Marekani anapambana kwa sababu amegundua kwamba tonge ambalo amekuwa akilimega miaka yote nenda rudi, sasa hilo tonge linakwisha na linakwenda kumegwa na wenye tonge lao wao wenyewe, ambao wataweka masharti wao wenyewe, wataamua namna gani ya kulimega pamoja na mambo mengine, jambo ambalo Marekani nadhani alikuwa hajajipanga nalo. Ndio maana anamwambia Oman asaini mkataba wa Abraham Accords haraka iwezekanavyo, vinginevyo naye atapigika kama ambavyo alitaka kumpiga Muiran.
Usisahau kusubscribe,